Tabora, karibu Toronto.
Mwaka jana tulifanya utafiti huu na tuliwapima watoto kuanzia miaka 13 mpaka 17 kuona kama wana stadi za maisha na maadili.
Hakika ni wazi kuwa kasi ya ukuaji wa sayansi na teknolojia, kama isipotumiwa na kusimamiwa vizuri, inaweza kuleta athari kubwa katika malezi na makuzi ya watoto.
Utandawazi ni tatizo linatutesa watoto. Usalama wa mtoto, ulimwengu wa kidijitali.
Watoto manispaa ya Tabora wanatumia siku hii ya Juni 16, siku ya mtoto wa Afrika, kuelezea umma namna usalama wao ulivyo hatarini katika ulimwengu huu wa kidigitali.
Kuwepo kwa miziki, lugha au maandishi ya matusi, picha au video za ngono na aibu mitandaoni. Watoto kupigwa picha na kuwekwa kwenye mitandaoni kwa lengo la kuombea misaada na mengine mengi kama hayo.
Maadhimisho haya ya kiwilaya yanafanyika kata ya Kakola yakiwa yamebeba ujumbe unaoitaka jamii kuzingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidigitali.
Watu wanatumia simu, wanatumia mitandao intaneti kuperuzi mambo yasiyofaa. Bahati mbaya sana, sisi watu wakubwa tunakwenda kuyahamishia mambo hayo kwa watoto, jambo ambalo linapelekea udumavu na ustawi wa watoto hao. Tunapokwenda na ulimwengu wa digitali, basi tusisahau kuwalinda watoto.
Taasisi ya Caritas Tabora inatumia hadhira hii kutoa taarifa ya matokeo ya utafiti wa stadi za maisha na maadili kwa watoto uliofanyika hivi karibuni.
Katika mahiri ya maadili ambapo tulipima heshima kwa vijana hao, inaonyesha kwamba vijana 5 kati ya 10 wanaweza kutafsiri tabia mbaya kama kutoheshimu wengine au binafsi, na wanaweza kuchukua hatua za upatanisho. Hawa wanaheshima kiwango cha 3 cha juu kati ya viwango 4 vilivyopimwa. Hii ni sawa na asilimia 47.1.
Jukumu la kuilinda na kuisimamia haki ya mtoto ni la kila mwananchi.
Lengo kubwa hasa ni kumlinda mtoto wa Afrika, ni kumlinda apate haki zake za msingi katika nyanja mbalimbali kwenye elimu, lakini kumsaidia mtoto wa Afrika asifanyiwe ukatili wa aina yoyote.
Tukumbuke kuwa sisi watoto tuna haki mbalimbali pamoja na haki ya kulindwa dhidi ya unyanyasaji na dhuluma, haki ya kusikilizwa na kushiriki katika maamuzi yanayohusu, kwani watoto ni taifa la kesho.
Miongoni mwa matokeo ya utafiti uliofanywa na Caritas Tabora kwa watoto hawa ni pamoja na matumizi sahihi ya mifumo ya kidigitali.
Kwa mujibu wa utafiti huu, asilimia 73 ya vijana waliohojiwa Tabora mjini hawana umahiri wa kusoma, huku asilimia 59 walikutwa hawana umahiri katika digitali, yaani hawakuweza kabisa kutumia simu janja.
Mgeni rasmi katika maadhimisho haya, Mathias Siame, anaikumbusha jamii kurejea katika malezi ya awali yaliyomtambua mtoto wa mwenzio kuwa ni wa kwako.
Ngazi ya kwanza kabisa, kama nilivyotamka mara ya kwanza, kwamba iwe familia ndio tuwe nguzo ya kulea watoto. Jamii, majirani, ndugu, mchukulie mtoto awe mtoto wako. Zamani mtoto akikosa jirani yako unamchapa. Naomba turudi katika taratibu za zamani, tuachane na ule mwenendo mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzio. Na haya yanatokana kutokana sisi familia, majirani tumebadilika. Jirani akiona mtoto wako kwako kinakuuma, unaona jukumu la kulea ni la kwako peke yake. Hapana, mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzio, ndio imepelekea na mmonyoko wa maadili. Tuwalee hawa watoto, tuwakuze katika kimo na hekima, tuwakuze katika kuwapa elimu, tuhakikishe katika makuzi yao tunawalinda.
Usalama kwa mtoto ni jukumu letu sote.
Pamoja na mambo mengine, watoto nao wanakumbushwa kuzingatia yafuatayo.
Wajibu wenu, hakikisheni mnakuwa katika maadili, mjue mema yapi mnatakiwa kutenda, yapi ni mabaya msitende, mupende elimu, mupende michezo, muwasikilize wazazi, muwasikilize walimu. Na katika mnapokuwa darasani, jifunzeni na shughuli nyingine mnapotoka nje kwa kuwasaidia wazazi, shughuli ndogo ndogo.
Yaani mtu ambaye ataonyesha ana furaha kubwa hapa.
Tayari.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.